Lakini pia wale ambao wanaendelea kutufuatilia kwa njia ya sauti kwa mitandao ya kijamii, Mungu awabariki. Na tunamshukuru Mungu kwa siku yetu ya pili ya maombi ya ufungulivu. Tumekuwa na siku nzuri ya jana ambapo tumeona Mungu akituhudumia kwa namna ya ajabu, lakini leo pia tunayo siku nyingine ambayo ni njema machoni petu na machoni pa Bwana pia. Tunao ujumbe ambao nitaendelea kusema na ninyi. Ninaamini katika maombi haya ambayo tunaendelea nayo, Mungu ataenda kuwafungua watu na Mungu ataenda kutua mizigo ya watu. Jana tulizungumza umuhimu wa imani katika maombi na tukagundua kwamba wakati mwingine tunahitaji kuwa na imani ili kupokea. Kama imani yako haina nguvu au haijasimama katika Kristo, huenda ukaombewa mara nyingi na usipokee. Sasa unaweza kujiuliza ni imani ni kitu gani? Imani ni tabia. Tabia ambayo unaweza kujiwekea ndani ya moyo wako, yana kwamba ukaamini jambo hata kama bado halijatukuka au halijatokea. Kwa maana hiyo, unapoamini kwamba Yesu yupo, lazima uamini na utendaji kazi wake. Unapoamini kwamba kuna shetani, lazima utambue kwamba shetani anafanya vitu ambavyo vinaweza vikakwamisha mambo na maendeleo ya watu. Kwa hiyo tunaye adui ambaye katika akili za kibinadamu adui anafanya kazi, na katika akili za kiroho adui bado anafanya kazi. Kwa adui tunapambana naye kimwili, tunapambana naye kiroho, lakini zaidi sana ni kiroho, kwa sababu ndiko kwenye nguvu yake na ndiko kwenye matendo yake. Na kwa sababu sisi si wa dunia hii, ni watu wa rohoni, na ndio maana tunao nafasi ya kumshinda adui kiroho na kimwili pia. Kama kuna mmoja anaamini pamoja nami, angempiga Bwana Yesu makofi. Kwa tunaye adui ambaye tunapambana naye katika mwili na tunapambana naye katika roho. Na ndio maana Biblia inatuambia vita yetu si jinsi ya mwili, lakini kuna wakati vita inakuja katika mwili, unaiona kabisa hii hapa. Unaona kuna mapambano unapambana nayo yapo mwilini kabisa, unasema Mungu, inawezaje mimi kushinda hapa? Inawezekanaje mimi kupenya hapa? Ni kwa sababu ni kweli tunapambana naye katika roho, lakini akiona tumemshinda katika roho, kuna namna anatuletea vitisho katika mwili. Sema amina kwa jina la Yesu. Sema tena amina kama unanielewa. Tutaenda kusoma katika Biblia takatifu kitabu kile cha Marko sura ya kwanza mstari wa 21 hadi ule wa 27. Kitabu cha Injili ya Marko, ile sura ya kwanza mstari wa 21 hadi ule wa 27. Naamini wote tutakuwa tumepata hapo. Kuna ambaye amefika au kuna ambao bado wanaendelea kusogea hapo? Kitabu cha Marko Injili sura ya kwanza mstari wa 21 hadi ule wa 27. Sema amina tena kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Kuna mtu amepata au nisome?
Amina, tasoma.
Amen.
Wakashika njia mpaka Kapernaumu,
Wakashika njia mpaka Kapernaum, na mara siku ya Sabato akaingia katika sinagogi.
na mara siku ya Sabato akafundisha.
Aha.
Wakashangaa mno kwa mafundisho yake,
Wakashangaa mno kwa mafundisho ya Yesu,
kwa maana alikuwa akiwafundisha kama mtu mwenye umri,
kwa maana alikuwa anawafundisha kama mtu mwenye umri, mwenye amri,
mwenye amri, wala si kama waandishi.
wala si kama waandishi.
Na mara palikuwapo ndani ya sinagogi lao mtu mwenye pepo,
Na mara palikuwapo ndani ya sinagogi lao mtu mwenye pepo,
akapaza sauti
akapaza sauti akasema.
akasema, tuna nini nawe,
Yaani yule pepo akapaza sauti, yule mtu mwenye pepo akaanza kusema, tuna nini nawe Yesu wa Nazareti?
Yesu wa Nazareti? Je, umekuja kuangamiza?
Je, umekuja kuangamiza
Na kutambua u nani,
na kutambua wewe u nani, mtakatifu wa Mungu?
mtakatifu wa Mungu? Yesu akamkemea
Yesu akamkemea akisema, nyamaza kimya, fumba kinywa chako umtoke.
akisema, fumba kinywa chako umtoke. Yule pepo mchafu akamtia kifafa,
Yule pepo mchafu akamtia kifafa, akalia kwa sauti kuu, akamtoka.
akalia kwa sauti kuu, akamtoka.
Ishara. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona Yesu analitembelea sinagogi la huko Kapernaum.
Anafika mahali pale ndani ya sinagogi. Biblia inatafsiri kama sinagogi ni misikiti midogo midogo ya Kiyahudi, ni kwa sababu ilikosa neno zuri la kusema. Lakini sinagogi yalikuwa ni majengo ya madhehebu madogo madogo ya Kiyahudi. Yaani Wayahudi walikuwa na madhehebu ambapo kulikuwa na Mafarisayo, kulikuwa na Masadukayo na madhehebu mengine. Sasa tunaposema sinagogi yalikuwa ni majengo madogo madogo ya madhehebu ya Kiyahudi. Sasa Biblia wakati ilikuwa inatafsiriwa huenda ikakosa neno zuri la kulitumia mahali pale, lakini haikuwa na maana ni msikiti, kwa sababu msikiti ilianza kujengwa baada ya Yesu kuja hapa duniani na kuondoka. Amen. Ni baada ya kipindi cha Yesu ndio misikiti ilianza. Sema tena amina. Kwa hiyo kabla ya kipindi cha Yesu bado kulikuwa hakuna mgawanyiko wa moja kwa moja wa imani au wa kidini. Sema tena amina kwa jina la Yesu. Sasa nataka niseme nini? Ni kwamba Yesu anatuonyesha picha maalum ya kwamba alipofika ndani ya sinagogi au alipofika ndani ya kanisa, niseme leo, alikutana na mtu mmoja aliyekuwa ana pepo. Sema tena amina kwa jina la Yesu. Lile pepo likaanza kupiga kelele ya kwamba tunakujua wewe unani. My God. Kwa maana hiyo naweza nikawa nimesimama hapa madhabahuni, lakini kukawa kuna mtu ana pepo. Pepo linatambua kwanza katika ulimwengu wa roho anayeliamrisha yeye ni nani. Pepo linaweza likamtoka mtu kwa njia moja tu ambayo ni muhimu, njia ya nguvu ya Mungu ambayo ni tofauti na nguvu yake. Oh, kuna mtu mmoja amenielewa. Ni kwamba ili pepo lolote lile likutoke, ni lazima iwepo nguvu tofauti na nguvu ya kwake, ndio linaweza likatoka. Sema tena amina. Nataka nikwambie tena habari ya pepo hizi. Pepo au majini au mizimu au vitu vya namna hivyo, ambavyo tukisema pepo vinajumuisha majini, vinajumuisha maroho machafu yote yote yote. Kwa lugha nyepesi, ili kujumuisha, tunatumia neno pepo wabaya au pepo wachafu. Lijapokuwa hatuna pepo wazuri, pepo ni pepo tu. Sema tena amina. Maana kuna watu leo anakuwa amemwamini Kristo, lakini anao mapepo, anasema mimi mapepo yangu ni mazuri. Hakuna mapepo mazuri. Pepo ni mchafu, ni mchafu tu. Pepo, hakuna pepo mzuri. Roho Mtakatifu ndio kinyume cha yale mapepo yote mabaya. Yeye ndiye Roho wa Bwana ambaye akikaa ndani yako anaweza kukusaidia, anaweza kukujulisha, anaweza kukuongoza. Sema tena amina kwa jina la Yesu. Leo hii kuna watu ambao wanayo mapepo machafu tena mabaya, lakini kwa sababu yanaweza kumtambulisha mambo fulani, anaita mapepo yake ni mazuri, na wakati mwingine hataki mapepo yake yaondolewe au yabuguziwe. Niliwahi hapo ushuhuda mmoja, kipindi ambacho nilikuwa nafanya biashara, kuna mahali nilipata frame pale Kigogo. Nilipata frame ya biashara, nikasema hii frame ya biashara itanifaa kwa sababu nimekaa barabarani. Nikaanza kwenda kulipia, nikalipia miezi kama miezi 6, nikalipa miezi 5. Baada ya hapo nikawa nimeenda mahali pale, nikapeleka kabisa, kabla ya kupeleka vitu vyangu, nilikuwa nimepeleka ndio. Sasa vitu viko nje, nikasema nifanye usafi mahali pale ili vitu viingie. Katika kufanya usafi nikagundua kwamba kuna vitu ambavyo nahitaji vya kufanyia usafi, lakini pia na ndoo. Nikasema ngoja niende huko ndani kwa mwenye nyumba, niende nikaombe ndoo ya kufanyia usafi na vitu vya kufanyia usafi ili niweze kufanya usafi vizuri. Nilienda nyuma kule kwa mwenye nyumba. Bahati nzuri nilikuwa nilionana na mwenye nyumba ambaye ni baba. Baba ndio nikamlipa pesa, tukakubaliana. Kumbe ile nyumba kuna mama ambaye ni mama mwenye nyumba ambaye yeye ana nguvu ya tofauti, ijapokuwa yeye anaiamini kuwa nguvu yake iko sawa sawa. Sema tena amina kwa jina la Yesu. Nimefika mahali pale kuonana naye yule mama, macho kagongana. Sasa mimi nataka nimuulize kwamba ninapata wapi kitu fulani. Nilipofika tu macho yalipogongana, tukakaziana macho, nikasikia mwili na nywele zimesisimuka. Nikaona hapa kuna nguvu imenitoka, sio kitu cha kawaida. Yule mtu baada ya kuniangalia na kuna nikazia macho, na mimi nikashindwa kuongea lolote, nikagundua hapa kuna kitu kinaendelea katika ulimwengu wa roho. Nikaanza kukemea katika ulimwengu wa roho, kama kuna lolote lile baya nataka lifanyike hapa, ninaliharibu katika jina la Yesu Kristo. Aliponiangalia namna hii, nikakuta mtu ameanza kuchanganyikiwa pale pale, huu chini, akaanza kupiga kelele, akaanza kuchanganyikiwa mahali pale. Nikawa nawaza kuna nini? Mungu, ni nini ambacho kimetokea? Moyoni mwangu nawaza, nikasema pengine ana kifafa, pengine sio na shida gani.
Kuna maroho yanaanza kuhangaika. Nilipokemea nikakemea nikakemea, nikashangaa watu wanakuja. Kufika watu wakaanza kulalamika kwamba ni kwa nini umemfanyia maombi mama huyu, kwa sababu mama huyu alikuwa ni msaada katika eneo letu. Oh, kuna mtu mmoja ananielewa. Ni nini? Ni kwamba kumbe yule mama alikuwa na mapepo ya utambuzi. Alikuwa na mapepo ambayo akiyapandisha yanaweza kusema wewe unaumwa kitu fulani, ukatumie mti fulani, ukatumie mambo fulani, ukatumie hivi. Alikuwa na majini ambayo akikaa anaanza kuyaita yale majini yake na mizimu yake, ikifika inaweza kukwambia shida zako zote. Nimefika mahali pale, nimeyaondoa. Mwanangu, usifanye mchezo. Usifanye mchezo. Hii dunia unaweza ukaona mambo yanaendelea katika ulimwengu wa roho, ukadhani kwamba ni mambo madogo, ni mambo makubwa. Yule mama akaanza kulalamika ya kwamba nimenunua kwa gharama kubwa, ameenda kununua Saudia huko kwenye nchi za Kiarabu, amegharamia hela nyingi, mimi nimeondoa, nirudishie. Sasa mimi nimekemea tena kuanza kurudisha. Unajua ni kazi nyingine tena. Sasa kwa sababu nikaipima hii kesi, nikaenda mahakamani, akinipeleka polisi. Polisi mambo ya kiroho ya kishirikina wao hawaamini, na serikali yetu haiamini. Huu ni ushirikina. Amen. Ijapokuwa yeye anajiita yeye ni mtaalamu. Oh, kuna mtu mmoja nielewa. Anajiita yeye ni mtaalamu. Mimi nikasema mama, mimi sijui. Mimi nilizani una kifafa, na kwa sababu mimi ni mtumishi wa Mungu nikaona nikuombee. Na nilipokuombea mimi sikujua kama hayo madudu unayataka au unayapenda. Kwa kuna watu ambao wako hata makanisani wana madudu lakini wanapenda kuwa nayo. Wana matatizo wanapenda kuwa nayo. Na wakati mwingine mtu aliyeokoka anaanza kusema, yaani mimi hapa nilipo usinione hivi, mizimu yangu ikinipanda. Oh, pole. Kuna hiyo anaiabudu. Anasema mashetani yangu yakinipanda, mama maruani ya kwetu akinipanda, yakija ya kwetu hapa mimi sikamatiki. Kuna mtu mmoja ananielewa. Kwa hiyo anayasifu na kuyaabudu maroho na madhabahu ya kwao. Kama vile yule mama ninakutana naye mahali pale, alikuwa anaamini kwa habari ya wale maroho kama anaweza kumletea msaada, yanaweza kumletea majibu, na watu wa mtaa ule walikuwa wanamwaminia kwamba wewe safi sana, unatusaidia. Na ukweli kuna watu ambao walionekana wasaidiwa. Biblia inasema kwamba njia inayoenda upotevuni ni pana. Na wakati mwingine shetani, kwa sababu wanadamu wamemfuata na kumwamini Mungu, anawaacha waziamini na kuzitumaini akili zao katika njia ya upotovu. Wanaona nguvu na matendo na matokeo. Nataka nikwambie kwamba shetani hanaga nguvu ya kumuondoa shetani mwenzie. Oh my God. Pepo haliwezi kujifitini. Pepo haliwezi kufitini. Yaani shetani hawezi kufitini ufalme wake. Oh, kuna mtu mmoja ananielewa. Kuna mtu mmoja ananielewa. Sema tena amina kwa jina la Yesu. Madhabahu ya giza haiwezi kujifitini yenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mapepo yanachokifanya, ukitaka upate msaada wa uponyaji kwa njia ya kiganga, kwa njia ya kichawi, kwa njia ya wale wapandisha mapepo, kwa njia ya wale wanaotumaini miungu, kwa njia ya matambiko ya kwenu, wewe ukaipikia makaburi chakula, ukafanya ibada za wafu, ukapalilia makaburi na kuyafanyia ibada, tambua kwamba ni mbegu unayoipanda na unaweka madhabahu ambayo tambua kwamba itahitaji huduma hiyo iendelee maisha yake, maisha yenu yote. Kuna mtu mmoja ananielewa? Unapoenda kwa nguvu za giza kwa kupata msaada, ni kweli kwa wakati huo utaona mabadiliko, lakini utaniambia baada ya badiliko hilo ni nini utakachokipata. Kuna watu leo wamepata biashara na baada ya kupata biashara wamechanganyikiwa kabisa, kwa sababu pesa walipata kwa nguvu za giza, na baada ya zile pesa kupatikana zimefunga kabisa maisha yao, na wakirudi kwa Mungu wakitaka waombe Mungu afungue milango tena uchumi, imekuwa haiwezekani. Kwa sababu gani? Ile madhabahu bado iko hai, inataka sadaka, inataka agano la sadaka, Inataka kafara, inataka mtu wa kwenu afe, inataka kitu cha kwenu kipotee, na kila ukipambana ili uweze kutoboa unakuta haiwezekani. Na huko kanisani ni kwa nini? Ni kwa sababu liko agano limesimama. Umeombewa na kuombewa na kuombewa, hautafunguliwa. Ni kwa sababu kuna mahali ulitambua na ulifanya kwa makusudi, lakini hujataka kujutia na hujataka kuomba rehema. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, acha nikwambie kitu kimoja. Mara nyingi Mungu anatusamehe kwa mambo ambayo huwa tumeyasahau. Hujanielewa. Ni kwamba kuna vitu unaweza ukawa umevisahau, alafu kaenda mbele za Mungu ukamwambia Mungu, ninaomba unirehemu, nimetubu, nimeomba unisamehe kwa niliyoyakumbuka na nisiyoyakumbuka. Lakini Biblia inasema kwamba kuna vitu ambavyo ni lazima ukumbuke wapi ulipoanguka. Wow. Lazima ukumbuke wapi ulipoanguka. Kama hujakumbuka kinabaki kuwa kifungo. Kama hujakumbuka kinabaki kuwa kifungo. Kwa hiyo kuna vitu vingine lazima tujue kwamba ni wapi ambapo tumeangukia, wapi ambapo tumetelezea, wapi ambapo tumepotelea, ili Roho wa Mungu atusaidie kututoa mahali hapo. Sema amina kwa jina la Yesu. Sema tena amina kwa jina la Yesu. Kwa hiyo kuna wakati mwingine ni kumwomba Mungu, nikumbushe, nieleweshe ni wapi nilipoanguka, ni wapi nilipojikwaa. Sema tena amina. Haleluya. Haleluya. Kitabu kile cha Ufunuo sura ya 2 mstari wa 5 anasema kwamba basi kumbuka ni wapi ulipo ukatubu, ukayafanye matendo ya kwanza. Lakini usipofanya hivyo, naja kwako nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake usipotubu. Ufunuo sura ya 2 mstari wa 5. Ufunuo sura ya 2 mstari wa 5. Ufunuo sura ya 2 mstari wa 5. Kwa hiyo kuna wakati mwingine lazima ukumbuke. Kama hujakumbuka, neema ya Mungu ndio inaweza kukufikia hiyo. Lakini kama neema ya Mungu haijapita, ni kitanzi. Utakuja kanisani, utafanya ibada, utaonekana uko sawa, lakini kuna mahali umefungiwa. Utatoa sadaka, utafanya mambo yote ya kiibada, lakini kuna mahali umefungiwa. Ni lazima ukumbuke ni wapi ulipoangukia ukatubu. Lazima ukumbuke ni wapi ulipoanguka ukatubu. Kwa hiyo sasa nimekwambia pepo haiwezi kujifitini yenyewe, au shetani hawezi kujifitini, au ufalme hawezi kujifitini. Sema tena amina. Sema tena amina. Haleluya. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo katika maisha yetu ya kawaida tunaweza tukaviona ni vya kawaida, lakini vinaweza vikawa ni kitanzi cha kutufungia tusiweze kumuona Mungu. Sema tena amina. Sema tena amina. Kuna mambo ambayo yanaweza kawa yamefungwa kwetu kwako, yakawa yamefunga usione wepesi wa kiroho na wa kimwili. Haleluya. Haleluya. Tunaona kwamba Yesu alipofika kwenye sinagogi ile akakuta mtu mmoja mwenye pepo. Unanielewa? Yule mwenye pepo akaanza kupiga kelele kwa sababu alitambua nguvu aliyokuwa nayo Yesu. Je, wewe unapoenda kwenye mizimu ya kwenu, unapoenda kwenu, unapokutana na magumu, magumu yanatambua kwamba wewe ni nani? Kwa sababu kuna watu wengine wakipita kwenye magumu, magumu yanatambua kwamba wewe ni kina nani. Lakini shetani na majini na mapepo yalitambua kwamba Yesu ni mwana wa Mungu aliye hai. Yakaanza kuomba kwamba usituangamize kabla ya wakati wetu. Usituondoe kabla ya wakati wetu. Kumbe kuna vitu ambavyo viko makanisani havitaki kuondoka kwa sababu kuna wakati ambao vimeamua au vimeambiwa vikae. Unaweza ukawepo kanisani lakini ukawa na vifungo vya namna hiyo. Kama hujatambua na hujataka kusimama, utajikuta ni mtu wa namna hiyo siku zote. Kwa sababu pepo kumtoka mtu ni jambo la kawaida, lakini mtu kuweza kusimamia pepo isirudie tena ni hatua. Bwana Yesu asifiwe. Uwezo wa kujisimamia nguvu ya giza isikurudie tena ni hatua. Kwa hiyo baada ya kuomboa lazima uwe na neema na kiwango kingine.
Simamia adui asipate nafasi tena. Shetani hawezi kumwingia mtu pasipo sababu, lazima sababu iwepo. Lazima sababu iwepo. Na nimekuambia adui hana baraka, ana mafanikio. Na wakati mwingine mafanikio ni kitu kidogo sana, lakini baraka inatoka kwa Mungu mwenyewe. Shetani hawezi kubariki, lakini Mungu anaweza kubariki, kwa sababu baraka za Mungu huleta mafanikio, huleta wepesi, huleta ushindi, huleta kila kitu. Kwa hiyo kama kuna kitu ambacho ukipata kwa madhabahu ya giza, unapotaka kumtumikie Mungu, ni sharti kwanza kile kitu Mungu akitawale, kwa sababu Mungu hashindi utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo utakuta ni nini kinatokea katika maisha yako. Kuna watu wengine walienda kwa kina Kaumanzila wakafanya vitu vya giza huko, walienda kwenye mambo ya kimizimu, ya kiuganga, wengine wakalala na waganga, wengine wakaenda huko ili waweze kupata watoto. Tambua kwamba mtoto atakayepatikana pale ametokana na madhabahu, na kama ametokana na madhabahu, ni madhabahu gani? Madhabahu ya giza. Tuna watu leo ambao tuko nao makanisani, wao ni wanadhiri wa nguvu za giza. Unakuta kila ukipambana kumfungua ni kitu cha gharama, ni kitu kigumu, ni kitu ambacho kinakuwa kinasumbua. Ni kwa sababu gani? Asili yake na alikotokea ni sababu ya madhabahu ya giza. Kwa hiyo unakuta ushetani umeongezeka, mtu akubali kabisa kuelewa neno la Mungu, na hata kama ameelewa ni kwa muda mchache tu na anapoteza network. Kuna mtu mmoja anaelewa. Kwa hiyo pepo linaleta tabia. Pepo lina tabia. Andika tabia za pepo. Tumesema kwamba tukisema habari ya pepo tunamaanisha majini, mizimu na kila kitu. Zina tabia. Zinapokaa ndani ya mtu lazima lilete tabia. Tabia. Yaani kuna tabia ambayo ukigundua ujue kwamba ndani yako kuna nguvu ambayo sio ya Mungu iko ndani yako. Ni kama vile Roho Mtakatifu akiwa ndani yetu kuna tabia anaonesha. Yaani mtu mwenye Roho Mtakatifu kuna tabia za Roho Mtakatifu zitaanza kuonekana kwako. Kuna mtu mmoja amenielewa. Yaani mtu mwenye Roho Mtakatifu kuna tabia za Roho Mtakatifu ambazo Roho wa Mungu akiwa ndani yako, Roho wa Mungu akiwa ndani yako anaonyesha tabia, na moja ya tabia lazima akupe karama. Sema tena amina. Ndani yako. Na ndio maana kama kuna mtu anasema kwamba ana roho na hana karama yoyote, roho hajakaa sawa sawa ndani yake. Sema amina. Kwa sababu mimi ninachojua huyu Roho wa Mungu ili aweze kuleta matokeo katika maisha yetu, lazima awe anatoa ile karama. Haleluya. Haleluya. Tuangalie kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 11 mstari wa 17. Anasema hivi: basi ikiwa Mwenyezi Mungu amewapa wao karama ile ile aliyotupa sisi tuliomwamini, asha karama yando. Basi ikiwa Mwenyezi Mungu ametupa sisi karama ile ile, amewapa wao karama ile ile kama sisi tuliomwamini. Kwa hiyo unaona kwamba kuna watu ambao walimwamini Mungu zamani, kuna karama walipewa. Kuna mtu ananielewa? Mwanangu, kama nitakufungua kwa maombi alafu siweze kuwa na neno la kujisimamia, wewe utakuwa ni wa kuombewa, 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 kuombewa. Nahitaji niweke package mbili ndani yako. Ninapokuombea, ninapokufungua, lazima upate neno la kuweza kujisimamia na utambue shetani na tabia zake. Kwa hiyo lazima upate neno la kuweza kujisimamia. Kwa hiyo tunatambua kwamba tunaye adui ambaye ni shetani, ambaye anapingana na sisi, anapingana na imani zetu, anapingana na huduma zetu na ana tabia zake. Haleluya. Haleluya. Neno la Bwana linasema kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 11 mstari wa 17, basi ikiwa Mwenyezi Mungu amewapa wao karama ile ile aliyotupa sisi tuliomwamini Bwana Yesu Kristo. Kwa maana hiyo, kila aliyemwamini Bwana Yesu Kristo iko karama.
Ambayo lazima apewe. Haleluya. Kila aliyemwamini Yesu Kristo iko karama ambayo ni lazima upewe. Kwa maana kama hujapewa hiyo karama kwa kumwamini Yesu Kristo, una haki ya kwenda kudai kwamba Bwana, mimi nimekuamini wewe, mbona hujanipa zawadi? Kwa sababu karama ni zawadi. Haleluya. Na zawadi imewekwa kwamba ni kama vile anasema kila atakayefanikiwa kuwa wa kwanza kufika kwenye mashindano haya atapewa zawadi au atapewa tuzo. Sasa wewe umekimbia, umefanikiwa kuwa wa kwanza, si ni lazima upewe hiyo tuzo au hiyo zawadi kama ulivyoahidiwa? Kwa hiyo kila aliyemwamini Yesu Kristo ni lazima apewe karama ambayo ndio zawadi. Na hawa ni mitume wanasema kwamba kama vile ambavyo wao walipewa, na vivyo hivyo na hawa waliomwamini Yesu Kristo wamepewa. Wanasema mimi ni nani niweze kumpinga Mungu? Waliposikia maneno haya wakanyamaza, wakamtukuza Mungu wakisema, basi Mungu amewajalia hata mataifa nao toba liletalo uzima. Haleluya, haleluya. Mungu ametujalia wote, Waisraeli na wa mataifa. Kila unapotubu na kumkaribia Bwana ni lazima upewe karama ya kuwa karibu na Bwana, ambayo ni Roho Mtakatifu. Akikaa ndani yako anaachilia karama, na hiyo karama inaleta badiliko katika maisha yako. Kwa kama vile kwamba katika Kristo kwa Roho Mtakatifu kuna matokeo yanayoonyesha kwamba wewe una Roho wa Mungu, na ile Roho wa Mungu ikiwa ndani yako ina tabia, ina tabia, ina karakta ambazo zile karakta ndio zinatutambulisha kwamba huyu ni Roho wa Mungu. Vivyo hivyo pepo likikaa ndani ya mtu au mzimu au uganga au uchawi, una tabia. Kwa hiyo kuna tabia ambazo zinaweza zikawa ndani yako ukasema hizi tabia ni tabia gani? Na wakati mwingine shetani muongo anakufanya uone ni kawaida, anafanya uone ni kawaida. Leo nakusaidia, sema tena amina. Roho Mtakatifu akiwa ndani yetu, kuna vitu ambavyo anatusaidia. Amen. Na kati ya vitu anavyotusaidia anasema kwenye kitabu cha Warumi, Warumi sura ya 5. Yes. Anasema Warumi sura ya 5 mstari wa 15. Nitaanzia mstari wa 14. Walakini mauti ilitawala tangu Adamu mpaka Musa, nayo ilitawala hata wao wasiofanya dhambi, anasema ifananayo na kosa la Adamu, aliye mfano wake yeye atakayekuja. Lakini karama ile haikuwa kama lile kosa, kwa maana ikiwa kwa kukosa kwake yule mmoja wengi walikufa, zaidi sana neema ya Mungu na kipawa kilicho katika neema yake mwanadamu mmoja Yesu Kristo kimezidi kwa ajili ya wale wengi. Wala kadiri ya yule mtu mmoja aliyefanya dhambi, si kadiri ya kile kipawa. Kwa maana anasema hukumu ilikuja kwa njia ya mtu mmoja ikaleta adhabu, bali karama ya neema iliyokuja kwa ajili ya makosa mengi ikaleta kuhesabiwa haki. Kwa maana ikiwa kwa kukosa mtu mmoja mauti ilitawala kwa sababu ya yule mmoja, zaidi sana wao wapokeao wingi wa neema na kile kipawa cha haki watatawala katika uzima kwa yule mmoja Yesu Kristo. Haleluya. Kwa maana kwa Yesu Kristo, tabia ya Roho, karama ya Roho ikiwa ndani yako inakupa nguvu ya kutawala katika ulimwengu wa roho. Oh, kuna mtu mmoja leo. Ukiona ndani yako unaogopa, unapopitia magumu wewe ni kuogopa. Wachawi wakija, hata tu jiwe likarushwa juu, unasema mama yangu leo sijui itakuwaje.
Tambua kwamba ndani yako Roho hajakaa. Roho Mtakatifu akikaa ndani yako, mchawi anapokuja unapata signal, unapata taarifa kwamba sasa hivi kuna kitu kibaya kimekuja. Kwa sababu Roho Mtakatifu anatuguide, anatuprotect, na kama anatuprotect anatupa taarifa ya kwamba kuna kitu kibaya sasa hivi kinataka kutokea au kimetokea. Kwa hiyo kabla ya kugusa utasikia kuna ishara zinakuonyesha kwamba hapa hakuna hali ya kawaida. Wakati mwingine mimi nikiwa pale nyumbani, kabla mchawi hajafanya lolote, Roho wa Mungu aliye ndani yangu ananiondolea usingizi, ananiamsha. Ananiamsha, nasikia mapambano katika ulimwengu wa roho, najua tayari wamefika. Kuna mtu mmoja anaelewa? Najua tayari wamefika. Na kama wamefika, nasikia ndani kama kuna kitu kinaendelea. Kwa kile kitu kinanipa taarifa ya kwamba adui amefika, niingie kwenye ulingo wa mapambano. Kwa hiyo Roho akiwa ndani yako, wanaojiita wachawi, wanaojiita uganga, wanaojiita watumia tunguli na nguvu za giza, kabla hajakupata, Roho anakupa taarifa. Roho anakujulisha kwamba wakati huo umerudi, wanataka kushambulia tena. Unajikuta unaamka, unaanza maombi ya kuvuruga na kuharibu kila ngome za giza, na baada ya kufanya hivyo unakuta amani imetawala. Kwa sababu neno lako moja tu unalolitamka kwa imani ni silaha kubwa katika ulimwengu wako. Unaweza kusema Mungu, nimeomba mimi maneno haya ni kidogo, lakini katika ulimwengu wa roho unakuta silaha ni kubwa sana. Ni kwa sababu maneno yako yamekuwa sio maneno ya kawaida, imekuwa ni silaha. Maana wewe ni rungu la Bwana, maana wewe ni silaha ya Bwana. Kama vile wale wakoma walipokuwa wamekubaliana ya kwamba waende kwenye lile jeshi la Washami, walipokubaliana tu maneno yao yalifanyika silaha, miguu yao iliyokuwa dhaifu ikafanyika vifaru na silaha za kivita. Nami nasema kwa jina la Yesu, naona watu ambao Bwana anaweza kugeuza maisha yao na kuwafanya kuwa silaha za vita. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Sema tena amina kwa jina la Yesu. Kwa hiyo kama vile Roho Mtakatifu anavyoweza kutusaidia, my God, kututambulisha kwamba kuna nguvu mbaya imeingia, kuna uharibifu umeingia, kuna vitu vimeingia, na Roho Mtakatifu akiwa ndani yetu anatupa upendo, kusamehe. Ukiona huna upendo, huwezi kusamehe, huwezi kuachilia, ni mtu wa manunguniko, huwezi kumsaidia mtu mwingine, maanake Roho Mtakatifu hajakaa ndani yako. Na Roho Mtakatifu akikaa ndani yako ndio anatupeleka pale kwenye tunda la Roho. Kwa tunda la Roho ndio tabia za nini? Za Roho. Amen. Tunda la Roho ndio tabia za Roho. Kwa hiyo tabia za Roho ndizo ambazo zinatuongoza, linatupeleka pale kwenye kusudi la Mungu, kwenye ile Wagalatia sura ya 5 mstari wa 22. Pale kuna tunda la Roho, kuna upendo, kuna uvumilivu, kuna furaha, kuna amani, kuna utu wema, kuna fadhili, kuna uaminifu. Amen. Wagalatia 5:22 anasemaje? Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu. Nje ya mambo kutendea mbele kuna kiasi, anasema nje ya mambo hayo yote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunahitaji kutambua ya kwamba Roho Mtakatifu ana tabia. Na kama Roho Mtakatifu akiwa ndani yetu ana tabia na karama yake ina tabia, basi shetani naye akiwa ndani ya mtu au mapepo yakiwa ndani ya mtu, kuna vitu ambavyo utatambua tu kwamba mimi niko natumikishwa na nguvu ambayo sio ya Mungu. Tumeona kwenye kile kitabu cha Marko sura ya kwanza mstari wa 22 ya kwamba Yesu alipofika kwenye ile sinagogi alikuta mtu mwenye pepo, akaanza kupiga kelele. Alipoanza kupiga kelele akaanza kusema tuna nini nao na maneno mengine. Baada ya muda mchache yule mtu Yesu alipomkemea yule mtu akaanguka chini, akamtia kifafa mtu yule. Kwa maana hiyo tabia ya pepo au tabia ya nguvu za giza zikiwa ndani yako zinaweza zikakupa ugonjwa au kitu chochote ambacho kwenye hicho kikawa ni kitanzi chako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo nataka nikwambie katika ulimwengu wa roho, kama vile tunavyosema serikali ya Tanzania ina jeshi la anga, jeshi la majini, jeshi la nchi kavu, jeshi sijui la kitu gani, hivyo hivyo katika ulimwengu wa giza kuna watu wako special kwa kazi tofauti tofauti. Kuna ambao wako kwenye idara ya kuzimu, ya kuua, ni makila wao, ni kuangamiza, wana nguvu ya kuua, wanaua watoto wachanga, Wanaleta mauti, wanasababisha ajali, ndio kazi yao. Na unaweza ukawa ni mtu ambaye upo kawaida, lakini ndani yako una pepo la mauti, la kuua. Kwa unapomuona mtu, wewe unakuta unaweza ukasababisha chochote kile ili ubaya utokee. Na wakati unasema ni nini? Ni ndani yako iko pepo ambayo inaleta mauti, inasababisha mauti ili sadaka ya damu iende katika ulimwengu wa giza. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu unaweza ni mtu kama ni mtu wa kawaida, lakini ukakuta ni mtu ambaye kuna mazingira ukifika wewe unatamani usababishe tu lolote litokee baya ili uharibifu utokee. Ni kwa sababu sio wewe, ni ile roho ambayo iko ndani yako inakupelekea kufanya vitu vile. Kuna watu wapo kwenye makanisa, wao kazi yao ni kusababisha magomvi yatokee. Sio wao, ni kwa sababu ile roho ya pepo iko ndani yao. Kwa hiyo pepo anapomwingia mtu, yako mapepo ya kuharibu ndoa, anaweza kumwingia mmoja wapo tu katika ndoa, adui akapata nafasi. Kila mkijaribu kusuluhisha, kuliweka sawa, haliwekeki sawa. Ni kwa sababu kuna nguvu ya uharibifu. Kuna roho ambayo kazi yake ni kufanya uharibifu, ni kuleta taraka, madhabahu ya taraka, madhabahu ya giza. Kazi yake ni hiyo. Na inapofanya hivyo kwao wanapata ushindi mkubwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yako mapepo kazi yake ni kuleta umaskini. Yaani kila ukipambana utoke, huwezi. Roho maskini na kufuatilia ni kwa sababu kiko kitengo kimesimama na wewe, kinakusimamia. Na kama wewe mwenyewe haujakubali kwamba nataka nitoke hapa, hutatoka. Never. Hata angekuombea nani, kwanza lazima ukubali mwenyewe, uchukie ile hali, ndio unaweza kutoka. Bwana Yesu asifiwe. Tuna watu wengi tunaombea makanisani, anaombewa na huyu, anaombewa na huyu, anaombewa na huyu. Kuna wakati mwingine anasema mtumishi wa Mungu hana upako kuliko fulani. Oh my God. Wakati mwingine kuna watu wameenda kwa hao ambao unaamini wana upako na wamerudi na matatizo yao. Ni kwa sababu gani? Kinachofanya mtu aweze kufunguliwa si tu nguvu ya Mungu iliyo ndani ya yule mtumishi, ni kwa sababu ya kile kiwango cha imani cha mtu na yeye mwenyewe amekubali kubadilika.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kama hujakubali kuyaachilia yale, hata ungeombewa namna gani yatakurudia, kwa sababu kuna mlango wa kupitia kurudi tena. Kwa hiyo tunapotaka tukufungue, ni lazima kwanza tukupe namna ya kuweza kujisimamia mwenyewe. Biblia inasema kwamba mpigeni shetani hata fanyeje? Kwa hiyo kama hujakubali kupigana naye, yeye hawezi kukimbia. Yeye hawezi kukimbia. Atataka kuwa na wewe. Na ubaya zaidi, hakuna mahali Biblia imetuambia pepo tunaweza tukaliangamiza, tukaliua. Pepo ni roho, roho haiuliwi, roho inahamishwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Roho haiuliwi. Hakuna mtu anayeweza kuua roho. Ni Mungu mwenyewe ndio mwenye mamlaka hiyo. Hata ningesema naua hilo pepo, life, life. Mimi sijapewa hukumu. Tunaliondoa. Biblia inasema kwamba nimewapa amri kwa jina la Yesu Kristo, tutatoa pepo, tutaweka mikono kwa wagonjwa na watapata nini? Watapata afya. Kwa hiyo pepo tunaliondoa. Na ndio maana wakati Yesu amekutana na mapepo yale, yakaanza kulalamika kwamba umekuja kutuondoa kabla muhula wetu. Yaani mapepo ya yule Mgerasi yakaanza kulalamika kwamba umekuja kutuondoa kabla muhula wetu, kwa sababu yanajua ya kwamba yanasubiri hukumu, hayawezi kufa. Kwa hiyo yakamwambia yule Yesu kwamba tunaomba unapotutoa kwa mtu huyu, uturuhusu tuwaingie wale nguruwe. Bwana Yesu asifiwe. Uturuhusu tuwaingie wale nguruwe. Ni kwa sababu pepo linahama. Haleluya.
Amen.
Na ndio maana hata ingekuweje hatutafika mahali mapepo yakaisha, ila yanaweza yakahama, yakahamishwa, yakaenda huko baharini, yakaenda wapi, yasiwapate watu wa Mungu. Na ndio maana katika makanisa ya kimaombi, na ninyi ambao mnapenda ibada za kimaombi, muwe mna hakika mnaweza pia kujisimamia vizuri. Kwa sababu kuna watu ambao wameenda kwenye makanisa ya kimaombi kweli, lakini kwa sababu hakuamua na amefika kwa kutiwa tu nguvu, yeye mwenyewe anataka kujisimamia, badala ya kwenda kutoa pepo yakamtoke, anapokea na mengine. Unasema mtumishi wa Mungu anaongea nini? Wacha nikwambie, pepo inapomtoka mtu inakaa inaanza kuzunguka zunguka, inaangalia mtu mwenye maumivu, mwenye uchungu, mwenye lolote lile moyoni, inamvaa. Kwa hiyo ni vizuri unapokuja kanisani, Ndani ujiweke safi. Kanisani ni mahali pa watu wote, wachafu, wenye dhambi, wasio dhambi, ni mahali pao. Lakini kuna level ya kumwendea Baba. Kuna level ya kumwendea Baba ambayo lazima ujitakase. Kwa sababu kama hujajitakasa, uwe na hakika kwamba kuna roho za malipizi ziko zinazunguka. Na ndio maana tunapokuja na watoto wetu, tunapoanza ibada za kimaombi, uwe una hakika ya kufanya maombi pia ya kukataa roho za visasi na malipizi. Haleluya. Uwe na muda pia wa kuomba kwa ajili yako. Na ndio maana kuna sisi waombaji wakati mwingine tunaona changamoto kubwa. Mchungaji, nimekazana naomba hapa, navunja, navunja, navunja. Pengine mke wangu hajasimama au pengine mtu wa karibu yangu hajasimama. Anadhani kwamba itakuwa ni ile neema kichungaji na yeye itaenda kumponya vile vile. Kuna wakati ambao kwa sababu mimi ninaomba, adui ana hasira na mimi, anatafuta mtu wa karibu yangu ili aweze kumwingia ili anipate mimi. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukawa unaomba sana hapa, unafunguliwa, ukasahau kuweka maombi kwa ajili ya mume wako na watoto wako. Unaenda nyumbani, watoto wanakukwaza, mume wako anakukwaza, moyo wako unaumia, adui anapata nafasi. Haleluya. Sauti yako. Omba, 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 omba. Jesus. Bwana anajua maumivu yako. Anajua mateso, anajua magumu unayopitia. Wakati mwingine hata usingizi wako umekuwa ni wa shida. Unawaza ni nini ambacho kinasumbua maisha yako? Unawaza umemkosea wapi Mungu? Uko mtu mwingine unasema, Bwana, ni lini nitapita kwenye hii upito? Mbona nimekuwa ni mtu wa namna hii? Kwa wengine maumivu ya kindoa yanakusumbua. Maumivu ya kindoa yanakusumbua. Unasema, Bwana, ninaomba unisaidie. Naomba ubadilishe mwenzangu. Ingilia kati Bwana. Badilisha kizazi changu, uzao wangu. Na kutumaini wewe Bwana. Wewe unaweza kunitoa mzigo. Unasema, Bwana, ni lini nitaishia hapa? Ni lini nitatoka kwenye magumu haya? Mbona mambo bado ni yale yale? Mbona mambo bado hayabadiliki? Mbona mambo bado ni magumu? Ni lini Bwana utasikia? Ni lini Bwana utaniachilia? Ni lini Bwana na mimi nitapata kutumikia? Ni lini Bwana mimi nitapata furaha ya wokovu wangu? Baba, unajua maombi, unajua kuomba kwetu, unajua kuingia na kutoka kwetu. Wako watu wako mahali hapa wanatamani wapate furaha ya wokovu wao, wanatamani wapate furaha ya kukuamini wewe, wanatamani waone badiliko kwenye familia. Baba, ninaomba siku ya leo ukaachilie neema kwenye familia, ukaachilie neema kwenye familia. Iangalie familia mtu yule, angalia familia mtu yule, amechoka kubaki vile vile, amechoka kusemwa, amechoka kutekwa, amechoka kunyoshewa vidole, amechoka Bwana aibu, amechoka mateso, amechoka. Anahitaji Bwana aone badiliko, anahitaji ukabadilishe mume wake, mke wake. Baba, usikia maombi na kuomba kwa Roho Mtakatifu. Umesema Bwana unasikia maombi yetu, na ninaomba ngurumo ya nguvu zako iteremke kwa mtu huyu, ngurumo ya nguvu zako Baba, onyesha kwamba wewe mwenye nguvu. Tambulisha nguvu zako leo, tambulisha nguvu zako leo, tambulisha nguvu zako leo. Wengine wamechoka kwenye dimbwi la giza, dimbwi la kutokuolewa, dimbwi la kutokufikia kusudi. Amechoka, amekuwa na mawazo mengi yanasababisha hata kukosea, lakini bado anakumbuka kwamba wewe ni Mungu. Kuna mahali umemtoa, hawezi kukuacha. Baba, ingilia kati, ingilia kati, ingilia kati, ingilia kati, ingilia kati. Ondoa pito hilo, ondoa teso hilo kwa mamlaka uliyonipa kama mtumishi wako. Baba, ninakusihi katika maombi ya siku hizi, jitambulishe Bwana, jitambulishe Bwana. Magumu ya kiuchumi yaliyosimama kwenye familia, magumu ya kiuchumi. Wengine wana watoto wanatamani watoto wao wafike mahali fulani, lakini roho za aibu zinafuatilia maisha yao. Baba, ninaomba yako magumu aliyopitia baba huyu watoto wake wasipitie. Iko aibu ambayo amepitia baba huyu watoto wake wasipitie. Ziko changamoto alipitia mtu huyu, naomba Bwana uzao wake usipitie. Iko gharama amelipa mtu huyu, kizazi chake kisipitie hayo, kisipitie hayo.
Kisipitie hayo, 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 kisipitie hayo. Rasa katayandara baba. Endelea kupaza sauti yako, omba sawa na Roho anavyokuongoza, sawa na nguvu za Bwana anavyokuongoza. Unatamani kukutana na Bwana leo, unakutamani uwepo wa Bwana, unatamani kukutana na Bwana, na ninaachilia hiyo nguvu ya ajabu ishuke juu yako, ikupe wepesi, uone furaha ya wokovu wako, furaha ya kumtumaini Bwana, furaha ya kumwamini Bwana, iwe juu yako leo, iwe juu yako leo, iwe juu yako leo, iwe juu yako leo. Ona badiliko leo, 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 kwa jina la Yesu. Yes. Yes. Jesus. Usinyamaze, utaona nguvu ya ajabu inashuka ndani yako. Watendakazi, naomba muwe makini. Acheni vyombo hivyo kwanza, msaidie. Kuna nguvu ya Mungu inapita. Kuna nguvu ya Mungu inapita. Kuna nguvu ya Mungu inapita. Mungu anakutana na watu wake sasa. Utaona kiwango kinapita hapo. Utaona nguvu ya ajabu inateremka ndani yako. Kabla sijakuombea unaenda kuhudumiwa na Mungu. Kabla sijakuombea unaenda kuhudumiwa na Mungu sasa. Kabla sijakuombea unaenda kuhudumiwa na Mungu wakati huu. Natamka neno la kinabii juu ya maisha yako, ya kwamba leo kuna hatua uvuke kwa jina la Yesu. Leo kuna mahali Mungu aguse uzao na familia yako. Leo kuna mahali Mungu aguse hitaji lako. Mungu afungue lango la familia. Lango la familia. Mungu aliguse siku ya leo. Lango la familia. Wengine ni wazaliwa wa kwanza. Ni malango kwenye familia zao. Baba asinyamaze kwa ajili yako. Baba asinyamaze kwa ajili yako. Baba asinyamaze kwa ajili yako. Kwa jina la Yesu. Jesus. Jesus. Baba asinyamaze kwa ajili yako. Baba asinyamaze kwa ajili yako. Kama Bwana aishivyo, kama Bwana aishivyo, kama Bwana aishivyo, na amuru katika ulimwengu wa roho kila ambacho kilikuwa kikibambaza, kilichokutenganisha wewe na nguvu za Mungu, kikatike, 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 kikatike. Kama ni chifu wa familia, kama ni mtawala wa familia, kama ni agano la familia, kama ni madhabahu ya familia, kama ni roho za kimalikia, Jesus, Jesus, navunja kwa jina la Yesu, navunja kwa jina la Yesu, navunja kwa jina la Yesu. Roho za utawala wa giza, roho za utawala wa giza, roho za utawala wa giza, madhabahu ya kichifu iharibiwe kwa jina la Yesu Kristo. Madhabahu za Kilimanjaro, madhabahu za Moshi, madhabahu za Arusha, madhabahu za Kigoma, madhabahu za Tanga, madhabahu za Mbeya, madhabahu za Manyara, madhabahu za Singida, madhabahu za Tabora, madhabahu za mahali popote pale, madhabahu za Babati, madhabahu za sehemu yote ile ambazo zinakataa, nasema ziachie kwa jina la Yesu Kristo, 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 ziachie kwa jina la Yesu, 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 ziachie kwa jina la Yesu. Madhabahu za Kigoma, madhabahu za sehemu yote ile ambazo zimekung'ang'ania, zinazokuita, nasema ziachie, nasema ziachie, nasema ziachie, ziachie, ziachie utumike, ziachie, ziachie, ziachie. Madhabahu za Dar es Salaam, nasema katika ulimwengu wa roho ninaziita, njoo hapa, njoo hapa, njoo hapa, njoo hapa, mahali popote ulipo ninakuita na nguvu.
Wanaachia, hao wanaachia, achia macho hayo, achia macho hayo, haoni mbele. Hiyo giza walioweka leo linaondoka, leo linaondoka. Wananiambia kuna watu wamefungwa macho yao, hawaoni mafanikio, hawaoni wepesi, wanaona magumu tu, wanaona uchungu tu, wanaona maumivu tu, hawalali usiku, wanaona mazito tu. Leo hayo majini, hayo mapepo yanakamatwa, yanakamatwa, hayo maagano yanakamatwa. Hapo hapo ulipo, nguvu inapita, nguvu inapita, hiyo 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 naituma itapita, ipita, ipita, ipita. Hizo kamba waliokufungia kwenye miguu yako, huo unyayo walioiba, hizo nguo za ndani waliozichukua, leo napeleka moto, napeleka moto, moto, moto. Hako kwa waganga, huko kwa mizimu, huko kwa maagano, huko kwa uchawi, huko kwa mazindiko, huko kwa mizimu, huko huko. Nguvu ya Bwana inasafiri walikokamata, wanaachia.
Jesus. Naomba wote tusogee mbele, sogea mbele. Sogea mbele. Kuna kitu Mungu anataka afanye sasa. Hallelujah. Jesus. Sogea mbele haraka, sogea mbele, sogea mbele, sogea mbele. Kuna watu wanawekwa huru sasa. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Naona nguvu kubwa ya ufungulivu. Naona nguvu kubwa ya ufungulivu. Naona nguvu kubwa ya ufungulivu. Sijui familia nani ambayo inapitia mapito. Sijui familia nani ambayo mapito yanafanana, yaani kwenu wote mnafanana. Sijui familia nani ambayo wameifungia kwenye sanduku. Sijui jina la ukoo nani ambayo limekamatwa. Sijui, lakini kuna mtu mmoja sasa anaenda kuwekwa huru kwa jina la Yesu. Anaenda kuwekwa huru kwa jina la Yesu. Nimesimama kama mtumishi wa Bwana. Viko vitu vinakatika majira haya. Viko vitu vinakatika majira haya. Viko vitu vinakatika majira haya. Iko mauti ilipangwa kwako, naifuta kwa jina la Yesu. Nafuta kila roho za mauti. Nafuta kila roho za mauti kwenye familia. Nafuta kila roho za uchungu kwenye familia. Nafuta kwa jina la Yesu. Nafuta kwa jina la Yesu. Nafuta kwa jina la Yesu. Yes. Yes. Watendakazi, kaa vizuri. Kaa vizuri, kaa vizuri, kaa vizuri, kaa vizuri. Kuna operation inapita hapa. Kuna operation inapita hapa. Operation inapita hapa. Waliofungwa na majini mahaba, spiritual husband, yanaanza kukimbia. Waliofungwa wasione furaha ya maisha yao. Waliofungwa matumbo yao. Waliofungwa huduma zao. Nguvu inapita hapa. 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 Watendakazi, kaa vizuri, kuna operation inapita. Kuna operation inapita. Kuna operation inapita hapa. Kuna operation inapita. Kuna operation inapita. Kuna operation inapita. Kuna operation inapita. Nguvu ya Mungu kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Naona kamba za mizimu. Kuna mtu uliambiwa una uvimbe. Hiyo roho ya giza naifuta. Hiyo uvimbe naifuta. Hiyo uvimbe naifuta. Hiyo operation naifuta. Hayo magonjwa ya kiuno, magonjwa ya mgongo, magonjwa ya kifua. Power! Jesus name. Moto kwa jina la Yesu. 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 Huo moto, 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 moto. Moto, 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 moto. Moto, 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 moto. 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 Moto, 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 moto. Moto, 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 moto. Watendakazi, jiandae, jiandae, kuna nguvu ya Bwana inapita katika jina la Yesu. Moto wa kimungu unapita kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Repa kata sayanda rama, rapa yanda saya, rasa kata rama, rapa kama yanda.
Hiyo nguvu ya Bwana inapita. I command power. I command fire. I command fire. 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 Rapaka.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kuna vitu vinakatika, kuna kamba zinakatika, kuna kamba zinakatika, kuna kamba zinakatika, kuna kamba zinakatika, kuna kamba zinakatika.
Iko minyororo ya kule kwenu inakatika, inayokataa wewe kutumika, inayokataa wewe kutumika, leo inakuachia, leo inakuachia, leo inakuachia. Zaidi hapa, zaidi hapa, zaidi hapa, zaidi hapa, zaidi hapa, zaidi hapa, zaidi hapa. Leo inakatika, inakatika, inakatika. Hiyo madhabahu inayokataa kupiga hatua, hao wanapanda, wanapanda, saidia, wanakuja, wanakuja, wataki huyu mtu atumikie Bwana. Nasema kuanzia nyayo za miguu,
Kuanzia nyayo, kuanzia nguvu inapita, nguvu inapita. Saidia hapo, operation inapita hapo, inapita, inapita, inapita. Kuna vitu wametuma kwenye miguu hii, kuna vitu wameweka kwenye miguu hii, kuna vitu wameweka kwenye miguu hii, kuna vitu wameweka kwenye miguu hii,
vitaenda kuwaka, vitaenda kuwaka, hautaweza vumilia. Vitu vinawaka, vitu vinawaka. Haya, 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 achieni, wachieni, wachieni sasa, achieni. Haya, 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 achia, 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 achia.
Yes. Mtu asaidie hapa, saidia hapa. Nguvu ya Bwana hiyo inapita, hiyo inapita. Hao wanakuachia 1, 2, 3, 5.
Pasuka.
Yes. Haya! Haribiwa, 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 haribiwa. Hizo, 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 hizo. Mwisho, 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 mwisho. Huko walikowafungia kuna waka moto sasa hivi.
Naona kuna wengine wametumia wasaidizi eti waje wakusaidia, wanaungua, wanaungua, wanaungua kwenye kamati zao. Fire, fire.
Yes. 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 Mkamateni vizuri, kuna nguvu inapita hapa. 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 Naona kibali chake, nyota yake imekamatwa katika ulimwengu wa roho.
Haya, haya, achia sasa, achia sasa, moto, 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 haya, moto, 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 power, moto, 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 moto.
Yes, nguvu inapita, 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 inavunja maagano yote, maagano yote yanayokusimamia, maagano yote yanayoachia,
hayo maagano yote yanakimbia, yanavunjika, uchungu wote uliokuwekea wote naondosha, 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 moto,
moto, moto, moto, moto, moto, moto, moto, kuanzia nyayo za miguu, kuanzia nyayo za miguu, nguvu inapita, kuanzia nyayo za miguu, kuanzia nyayo za miguu, nguvu inapita, nguvu inapita. Repa kata ya saya resa kata la baba kora pashanda la baba saya paya toya. Kwa jina la Yesu, kila kinachozuia
huduma yako
kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Hizi hatua zilizokamatiwa zinakatika sasa. Achia hatua hizo, acha piga hatua, acha piga hatua, acha piga hatua. Huyu anaanza kujinyonga
kama nyoka. Hayo madhabahu ya nyoka yanakimbia sasa. Haya, surrender, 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 surrender. Ninavunja kila roho za giza, madhabahu za giza, madhabahu za kichama. Haya, wewe madhabahu za uchagani, wewe madhabahu za uchagani, nakuita sasa. Haya, achia, haya, achia, utumikie Mungu, achia kwa jina la Yesu.
Yes, yes. Power. Kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Sogea, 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 sogea. Kuna vitu vinakatika, kuna vitu vinakatika, kuna vitu vinakatika. Hivyo hivyo hivyo, wanapanda,
hawa wanapanda, hawa wanapanda, hawa wanapanda, hawa wanapanda, hawa wanapanda, hawa wanapanda, hawa wanapanda, hawa wanapanda, hawa wanapanda. Haya, ondoka kwa jina la Yesu, ondoka kwa jina la Yesu. Acha atumike hapa, mtu hapa, hapa, mtu hapa. Power in Jesus
Tumbo. Yes, haya, nyongwa, nyongwa, nyongwa mara moja. Achia, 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 achia. Kuna nguvu inapita, kuna nguvu inapita, kuna nguvu inapita, nguvu inapita, nguvu inapita. Kimbia, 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 kimbia. Kila mlichoweka kwenye miguu hiyo, hiyo sipige hatua, hiyo sipige hatua za kiroho, za kimwili. Haya, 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 achia nyayo hizo, achia, achia. Roho ya wasimamizi, roho ya kusimamia, toka, toka. Watu wamekamatiwa miguu yao, wasipige hatua hapo hapo, peleka moto, natuma moto, achia nyayo, hayo mavumbi, huo uchafu ulioweka, moto kwenye kitovu, moto kwenye kitovu, wewe chini, panda, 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 wewe chini, chini mahaba, chini mahaba, chini maimuna, chini sungara, hapo hapo, unayetesa huyo, huko huko moto, Mungu inapita, hapo hapo chini, ulipowekwa, Mungu inapita, Mungu inapita, achia. Yes. Ongezeka mtu asaidie mtu. Saidia, omba, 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 usinyamaze. Omba, kuna vitu vinakimbia. Kuna vitu hivyo vinapanda. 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 Panda, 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 ondoka. Panda, funga virago. Funga virago, funga virago. Funga virago, funga virago. Wanaita nguvu zao, wanaita nguvu zao, wanaita nguvu zao. Tunapeleka moto
Hata kama mnaitana eti moja mfunge, eti moja mshindane, mnaweka uzito wa maisha yake, mnaweka uzito wa siku zake, mnaweka uzito wa ndoa yake. Leo hamtaweza, leo hamtaweza. Haya, unaachia mlikochukua nyayo, mlikochukua nyayo, nyayo za miguu, mnaachia sasa, mnaachia sasa. Ewe jini, ewe pepo, haya, panda, panda, ondoka, kamatwa, kamata, kamata, ita na mababu yako, ita na mabibi zako, na uchawi wote tunauvuta vuta, tunauteketeza, nguvu za kichawi zote zote zote, huo uchawi na uganga juu yako unakamatwa. Hayo madawa, hayo machale, ninayekamata, ninayang'oa, ng'oka, ng'oka, ng'oka.
Hapo watu msaidie. Saidia hapo. Saidia hapo. Jesus. Nguvu inapita. Nguvu inapita. Kila anayetaka aje kuzuru mtoto. Au. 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 Wewe ambaye bado sijakuombea, sogea tu mbele. Sogea mbele niendelee na fungulivu. Jesus. Naomba watu ongezeke hapo. Ongezekeni hapo. Endelea kumwombea huyo, msinyamaze, mgawane. Watu ongezeke hapo, wamekasirika. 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 Hao wanaitana. Hao wanaitana. Haya, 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 haya. Kila roho za mizimu, roho za giza, maagano ya mauti.
Moto!
Haya, kila msaidieni vizuri. Msaidieni, msaidieni. Kwa jina la Yesu. Moto kwa jina la Yesu. Moto kwa jina la Yesu.
Toka!
Wewe roho ya mauti,
Roho ya giza, roho ya misiba, roho ya uharibifu. Haya, kamatwa, kamatwa, roho ya giza, roho ya vifafa na roho ya kipepo. Haya, kamata, piga, piga, piga. Haya, kamatwa, fungwa, fungwa, fungwa. Hao wanaitana, tunapeleka moto. Hamutaharibu, hamutagusa, hamutaondoa, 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 hamutaondoa. Fire! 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 Fire!
Yes. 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 Saidia tu hapa. Jesus.
Power!
Jesus. Yes. Kuna vitu vinaachia. Yes. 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 Nguvu inapita. Nguvu inapita. Nguvu inapita. Kuna mahali unatolewa. Kuna vifungo vinakuachia mama. Vinakuachia sasa. Operation ya kimungu inapita. Inapita mpaka sirini. Inaenda kwa huko. Kuna machungu yanakuachia. Kuna uchungu uko ndani yako unaenda kukuachia. Kuna mateso yako ya muda mrefu, kuna maumivu ya muda mrefu. Baba anakutana nayo, anakutana nayo.
Nguvu! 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 Mara saba, mara saba, mara saba, mara saba, mara saba, mara saba. Hiyo nguvu inapita, hiyo inatembea, hiyo inatembea, hiyo inatembea, hiyo inatembea, hiyo hiyo hiyo, hiyo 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 inakata hayo maagano yote yote, hayo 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 hayo. Haya, kimbia.
Saidia hapo, omba, omba, omba. Omba, omba, omba. Omba, omba, omba. Omba. Yes. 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 Tulia usiombe kwanza. Hao wanakamatwa. Hao wamekamatwa. Panda kimbia. Panda kimbia. Sambaratishwa. Kamatwa. Huko huko kuzimu. Huko huko kwenye maagano. I command power. Fire. Fire. Double power. Nguvu. Mara mbili. Mara mbili. Hiyo inazungusha, hiyo inazungusha, hiyo inazungusha, inazungusha kila kifungo cha maagano cha kibibi, kifungo kinachokuita, kifungo cha jina, kifungo cha jina, kifungo cha jina, kifungo cha jina, eti kwamba una majina kama yako, wote mwenye jina kama roho hizo, hiyo nguvu inapita. I command it, I command it, I command the power, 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 power. Ay, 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 ay. Vyote vinakatika. Hawa wanapanda, panda, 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 achia. Haya, haribiwa, haribiwa, haribiwa kila uliyesimamia anga la mtu huyu, ulioweka giza ndani ya mtu huyu, na kusambaratisha, na kusambaratisha, na kusambaratisha roho ya giza, roho ya joka, kamatwa joka, kamatwa joka, haijalishi joka gani, ila kamatwa. Hao wananyongwa, gusa na tumbo hilo, hao wanapanda, wanapanda, masharifu wanapanda, wanapanda, panda na bila kuita, njoo sasa, haya njoo, haya njoo, hao wanakuja, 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 haya njoo, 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 wanakuja, wanatembea kama nyoka, akatembea kama nyoka, akatembea kama nyoka, hao wanakuja, wamekamatwa, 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 hao wanapanda, panda, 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 panda. Yes. Nini hapo? Hao wamekuja. Mnataka nini? Mnataka nini? Hamtapata chochote. Hamtapata chochote. Haya, achia kila kitu. Achia. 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 Mara saba moto. Mara saba moto. Mshikane vizuri, mshikane vizuri. Wamekasirika huko. Kwenye vilindi wamekasirika. Hao wanataka kufanya vurugu. Wanachanganya, wanachanganya akili yake, wanachanganya wepesi wake. Wamepanda hao. Hao wamepanda. Hao wamepanda. Amepanda. Haya, hasira ya Bwana ikutane na wewe. Yes. Hey! Kwa jina haya, katika agano la kila namna, makubaliano ya kila namna, nini hapo? Kimbia, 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 hautagusa chochote, hautapata chochote, hautapata chochote. Haya panda, haya panda, hao wanakuja, hao wanakuja, wanapiga kelele, wanakuja, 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 moto kwenye miguu hiyo, kwenye nyayo, kwenye nywele, walichochukua kwenye miguu hicho, wanakugusa moto, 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 haya, moto, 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 moto. Yes. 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 Jesus. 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 Kuna vitu vinakatika. Waliokamata tumbo la kizazi. Haya, kamatwa. Haribiwa. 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 Achia tumbo la kizazi. Achia. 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 Roho ya mauti. Roho ya giza. Zote zote. Ziachie sasa. Ziachie sasa. Ziachie sasa. Kila chochote kile mlichokamata kwenye nyayo, kila chale, kila chale mliochanja ya kuchukua damu ya agano la kidoa, agano la kidoa, agano la kidoa, majini baba, majini baba, haya kamatwa, haya kamatwa. Wewe jini, wewe jini uliomiliki mali katika ulimwengu wa roho na kukataa, haya toa, toa, toa vyako, toa vya kwako, mtoe ndani huko, mtoe huko huko, mtoe huko huko. Hawa
Ananiambia iko mahali inayosumbuka katika ulimwengu wa roho, lakini operation ya leo inaenda kukata hayo mahusiano, hayo maagano yote yote yote, hayo mawazo yanayokupelekesha yanaachiwa. Wote wanapanda, wanapanda, anasikia kelele, anasikia moto, anasikia kukimbia, anasikia kukimbia. Kamata omba, kamata omba, kamata omba, wanamwachia, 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 wanamtapika, tuma moto, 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 omba kwa sauti, wanaachia sasa, wanaachia, wanaachia, omba kwa sauti, wamekasirika, wanatuma nguvu, tunakata, tunazipanda, panda, panda, omba, toa kwa sauti, toa sauti, wanatapika, tapishwa, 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 ulicholishwa, ulicholishwa, ulichomezeshwa, vyote vinatapishwa, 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 vya kiganga, vya kichawi, vya mizimu, vyote tapishwa, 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 tapishwa kwa jina la Yesu.
Hivyo vinatoka. Hivyo vinatoka. Sogea. Vinatoka. Vinatoka. Endelee kuomba. Endelee kuomba. Iko hatua nzuri. Iko hatua nzuri. Iko hatua nzuri. Iko hatua nzuri. Yaani nimegusa hichi kichwa, nimegusa ngome. Hii ngome. Hii ngome. Hii ngome inapanda. Hii ngome. Hii ngome. Wewe uliye mkubwa, mkubwa wao. Haya, nini hapa? Nini hapa? Unadai nini? Unadai nini? Unadai nini? Unadai nini? Kamateni, kamateni vizuri. Kuna moto unawaka sasa huko kwenye makao yao. Wanamwachia jina lake, wanaliachia lililoandikwa kwenye karatasi nyeupe, lililoandikwa kwenye karatasi nyeupe, lililofungiwa na kitambaa chekundu. Hilo jina, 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 hilo jina. Kamata vizuri, kamata vizuri hizo tunguli, hizo viungo. Haya, na huyo nyoka aliyetumwa na hiyo roho ibilisi, zote zote zote, kata kata kata, ondoa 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 ondoa. Wakati namwambia fungua mikono yake, fungua mikono hiyo, fungua vidole hivyo, anafunga kwa sababu hataki kumfungua. Fungua hapo, fungua. Mkiweza kufungua hapo, kuna ngome zimefunguka, kuna ngome zimefunguka, kuna ngome zimefunguka. Haya, fungua, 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 fungua. Unapofungua tamka neno, vipo vinafunguka. Watapiga kelele, watalia sana, maana walifunga kwa muda mrefu. Wamefunga kizazi hapo, wamefunga kazi hapo, wamefunga heshima hapo, wamefunga kibali hapo, wamempa giza. Haya, fungua, wameachia, tuma makafara, tuma makombora ya moto, ya moto, ya moto, ya moto. Haya.
Jesus.
Yes. Mguse na tumbo. Kuanzia kwenye miguu. Haya. Touch. Touch. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Peleka maombi hayo, tuma damu ya Yesu. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu.
Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Toa kila alama zao. Toa kila hereni na bangili zao. Toa, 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 toa kila vikuku vyao. Toa, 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 toa. Toa kila shanga zao, kila ilizi zao. Vyote, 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 vyote vitolewe. Toa, toa, toa kila kitu. Toa roho ya mauti hiyo. Hayo mamikoba uliopewa na bibi yako, mamikoba uliopewa na baba yako na babu yako na watu wa kwenu, ili kwamba ulisi hiyo roho ya giza. Naondoa hiyo madhabahu, naondoa hiyo mapepo, naondoa hiyo mamizimu, hayo yote, hayo yote, mamikoba, hayo yote, roho za makafara, roho za kisarifu, roho za kipepo, katika jina la Yesu Kristo. Yes. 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 Nawafunika kwa damu ya Yesu. Kila aliyeombewa namfunika kwa damu ya Yesu. Namfunika kwa damu ya Yesu. Wewe msimwachie huyu, ataenda kuanguka. Ni watu, mna shida gani? Mpeni kiti akae hapo au alale chini. Kila aliyeombewa si asipate nafasi ya kusimama, hana uwezo huo. Bado kuna deliverance inaendelea. Mwacheni hapo, msimamie mmoja amsimamie. Kuna nguvu ya Mungu inaendelea. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Bwana Mungu, nakataa roho za visasi na malipizi. Nakataa roho za visasi na malipizi. Kwa kila mmoja aliyekuwa anaombea na aliyekuwa anaombewa. Namwombea Mungu mtetee. Mungu msimamie. Watoto nawaweka kwa damu ya Yesu. Nakataa roho za giza kwa ajili ya watoto. Ninawaombea watie nguvu, wasimamie. Naweka ulinzi. Magomvi ya ndoa na yakataa kwa maombi haya. Maana malipizi mengine adui anainua magomvi ya ndoa ili aibe nguvu. Nakataa kwa jina la Yesu. Nakataa mafarakano. Naomba Mungu afanyie wepesi, uchumi ufunguke. Kila aliyefika mahali hapa anahitaji lolote, aliyekuwa anaumwa, pokea uponyaji, pokea uzima, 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 pokea uzima. Magonjwa yote, uchawi wote naondosha katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Naondosha roho za giza za kila namna kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Wakati unajiandaa kwa ajili ya kumtolea Mungu sadaka yako, fungua mlango ule. Napenda kuwatangazia kwamba kesho maombi yanaendelea, asiwepo hata mmoja wa kukosa, zaidi ya alika na watu wengine. Kesho maombi ya kufungua watu yanaendelea. Kesho maombi ya kufungua watu yanaendelea. Lakini jitahidi ufike mapema saa 9 ili upate neno ambalo litakupa msingi mzuri wa kusimama mwenyewe. Jitahidi kufika mapema, huwa naachilia neno lenye nguvu sana, neno la kuweza kujisimamia katika ufungulivu huu. Lakini pia napenda kutangazia ya kwamba Jumapili, leta mtoto wako anayesoma, asiyesoma. Tutakuwa na maombi maalum kwa ajili ya watoto wanaoenda kufungua shule na ambao bado hawajaanza shule. Leta mtoto wako. Nitakuwa na maombi ya ukombozi wa kizazi, wa uzao wa watoto. Walete watoto wako, kama ni wajirani, ni wanani, unaona kwamba anahitaji msaada wa kiroho, kokota, leta hapa. Jumapili tuna maombi maalum kwa ajili yao. Kesho tunaendelea na ufungulivu na deliverance na operation za kiroho, na hakika mpaka itakapofika Jumapili watu mtaleta ushuhuda wa kiuchumi, wa kiafya, wa miili yenu, wa kila mnalofanya.